Salam guys, let's catch a thief, okay? So 5 people are dead in Angata. And these 5 people are dead because they're protecting their land. And this land has been there from Moi's time to Uhuru's time to Kibaki's time. So who is a thief? Tunashika leo mwizi. Mwizi ni nani? Now, and then I've seen this post by Aaron, anaitwa Aaron Cheruiyot ama anaitwa nani, saying that all the police officers who committed that act should be punished or something. Who is giving these orders? Because I'm now tired, and I will come in defense of not so innocent police officers. Huh? They're following orders, but who is giving these orders? And then now, you police officers at Ninawatetea, do you know it's okay to hang your boots? Do you know it's okay to walk away? Why are you people trigger hungry? Or is it trigger happy? No, it's trigger happy. But you must be trigger hungry for you to get to trigger happy. Why is it always easy to point, shoot, and unalive someone? Mukiendanga kiganjo wanachukuanga akili yote ama mnabakishwangwa kidogo? Hiyo kidogo muitumie vizuri. I have said what I've said. To the people of Angata, my heart goes out to you. To the families who've lost their loved ones, my heart goes out to you. But there's this craze and thirst and hunger for blood in this country. Hii damu inapelekwa wapi? You need to start asking those deeper questions. Salam.
Kwa kweli Wakenya jana, by the way, nimeona Mkenya mwingine akilia, na huyo mzee analia kabisa kabisa, anasema sasa hata ataenda wapi, amefika mwisho. Juu mahali alikuwa anategemea kale kanyumba alikuwa anakaa na watoto wake, walikuja tena wakanyang'anywa na watu wakaulia watu 5. Mzee kama huyo analia kulia, anasema sasa nimefika mwisho, nitaenda niende wapi? Kama ni watoto wake wamekufa, amewazika hapo. Na kwa ukweli hii serikali vile mnanyakua mashamba za watu na hawa watu waonekanagi, tunasikiaga tu shamba ni ya mtu fulani na hata huyo mtu hatajwi jina na hatumuoni. Sisi tunasikiaga tu maaskari wamekuja wamebomoa ama wamebumburusha watu. Mbona hii serikali iko na kiburi hivi? Mbona mnanyanyasa Wakenya hivi? Eh? Wakenya kwa kweli siku hizi hata ukiona umejenga kanyumba kako kazuri na unaishi mzuri, hapo mahali sidhani ni kwako. Juu anytime unaweza bumburushwa. Juu hii serikali sasa imekuwa ni Arab mashamba. Mashamba inakula za watu sana. Na watu wanalia sana. Nadhani raha yao wanafurahi saa zile wanaona wamebomorea watu na watu wanalala nje. Huyo mzee niliona akilia mpaka mimi mwenyewe nikasikia huruma. Ingawa hata mimi nilibomoleagwa. Mzee watoto wake amezika hapo. Anasema kwa ukweli, mbona mnanibomolea mwisho nyumba yangu? Nimefika mwisho. Huh? Na huyo mzee kwa ukweli yeye anaendaga anatafuti, yani akitoka kwake watoto wake wanajua baba ameenda kutafuta na atakuja na unga jioni. Hata wewe Ruto ukitoka kwako, hata watoto wako wanajua unaenda kutafuta na utakuja na unga. Mbona uangamize watu hivyo? Mbona unyang'anye watu mashamba zao? Hizi mashamba hata mtu akikufa, hata uwe na maeka milioni ngapi, utazikwa tu 6 by 6. Na sasa hiyo wewe wale watu umeumiza ni wengi sana. Ujue hawa watu unaumiza, ama hawa baba unaumiza, ama wamama. Vile watoto wako wanakuitaga baba, hata hao wanaitagwa baba na watoto wao, hata kama hawana kitu. Juu mtoto anajua huyo ndio baba yetu. Hata kama haendi na ndege na hana magari, hata kama anaenda na tuktuk kama bike, anajua huyo ndio baba. Hata wewe ukiwa unaenda na mandege na unaenda sijui na ma V8 na unaenda na mahelikopta, watoto wako wanajua wewe ndio baba. Lakini hakuna faida uangamize watu fulani juu ya mashamba zao.
Kwa nini sasa unyang'anye watu mashamba? Huku Ruai mashamba tena umenyakua za watu. Watu tena sijui wamekaa huko miaka ngapi. Hizo famili zote kwa ukweli Ruto zitaenda wapi? Vile unalalaga mzuri na unachungu, hata wanatakaga walale mzuri, lakini hao wanachungu na Mungu. Kwa hivyo wacha kuangamiza watu hivyo. Wacha kushindana na family ya Kenyatta. Hiyo inaitwa Kenyatta family. Wewe utaitwa Ruto family kweli? Ama hiyo jina ndio unapigania title ya hiyo jina ati Ruto family. Hiyo jina itakuja simama. Na hiyo jina itawachia kizazi na kizazi chako laana. Juu hata sisi ulikujaga ukatubomolea huku chini. Mamangu huko alipeago 1972. Hao watu wote mpaka Kenyatta wamemuacha hapo na wakubomoaga. Wewe tu ndio umekuja kubomoa na mwaka moja. Ukatumaliza sisi wote. Hapo mahali hatujaiona ile kitu unataka nayo ama ile kitu umefanya nayo. Hata hiyo Ruiru ulikuwa unasema utatengeneza sijui nini, hata hatujaiona kitu. Sasa hata ndio kumekuwa kubaya zaidi. Juu sasa huko ndio watu wanamwaga matakataka. Na wewe mwenyewe ulikuja ukatubomolea, ukasema hapa sijui unataka kujenga nini. Sijui kupanda miti. Miti si tunapandaga kwetu kwa nyumba, hata wewe unapandaga kwako kwa nyumba. Miti gani hizo? Tena Nairobi unaweka mwitu ya nini? Ruto, kwa kweli hii serikali yako iko na kiburi na wamekunywa kiapo ya kuua. Juu kila kitu siku hizi, hata shamba ikiwa yako unauliwa. Kila kitu umefanya mpaka damu imwagike ndio unyakue. Lakini sisi tunasemaga Mungu yuko. Araragi. Ako leo, kesho na hata milele. Wewe uko hapa kwa masiku. Hata sisi tuko hapa kwa masiku. Lakini sisi wote tutapatana huko. Hakuna shida. Mwaga matakataka. Na wewe mwenyewe ulikuja ukatubomolea, ukasema hapa sijui unataka kujenga nini. Sijui kupanda miti. Miti si tunapandaga kwetu kwa nyumba, hata wewe unapandaga kwako kwa nyumba. Miti gani hizo? Tena Nairobi unaweka mwitu ya nini? Ruto, kwa kweli hii serikali yako iko na kiburi na wamekunywa kiapo ya kuua. Juu kila kitu siku hizi, hata shamba ikiwa yako unauliwa. Kila kitu umefanya mpaka damu imwagike ndio unyakue. Lakini sisi tunasemaga Mungu yuko. Araragi. Ako leo, kesho na hata milele. Wewe uko hapa kwa masiku. Hata sisi tuko hapa kwa masiku. Lakini sisi wote tutapatana huko. Hakuna shida.